Hatimaye Baba Levo achukua fomu ya ubunge Kigoma mjini. Msanii na mtangazaji Clayton Revocatus Chipando maarufu kwa jina la Baba Levo amechukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Baba Levo kujitokeza kuwania kiti cha ubunge, ambapo amechukua fomu hiyo na kuirejesha leo leo baada ya dakika 10 tu za kuijaza. Baba Levo aliwahi kuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini mkoani Kigoma kupitia chama cha ACT Wazalendo kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Ni taarifa kutoka huko Kigoma mjini. Hatimaye msanii na mtangazaji Clayton Revocatus Chipando maarufu kwa jina la Baba Levo amechukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hatimaye Chadema yapinga mashahidi wa siri kwenye kesi ya Tundu Lissu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeiomba mahakama irejee uamuzi wa awali wa hakimu anaendesha kesi ya uchochezi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye amekubali maombi ya upande wa jamhuri kusikiliza ushahidi wa mashahidi wa siri pasipo Lissu kuwafahamu, jambo ambalo litaathiri kwa upande wake wa kujitetea ipasavyo na linaweza kupelekea maamuzi yenye athari kwake binafsi. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Brenda Rupia umesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inapaza sauti yake kutetea misingi ya haki, uwazi na usawa mbele ya sheria. Tunatoa wito kwa watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati, wanademokrasia, wanasheria, wanahabari, wananchi wote kwa ujumla wanaojali utawala wa sheria kufuatilia na kushiriki kwa utaratibu katika mchakato huu wa kimahakama. Haki haipigwi chenga, demokrasia hailindwi gizani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia kina utaarifu umma wa Tanzania, asasi za kiraia, jumuiya za kimataifa, vyombo vya habari vya ndani na nje. Katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam itasikilizwa kesi ya Tundu Antipas Lissu dhidi ya Jamhuri kupitia criminal application yenye nambari 14496 ya mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeiomba mahakama irejee uamuzi wa awali wa hakimu anayeendesha kesi ya uchochezi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye alikubali maombi ya upande wa jamhuri kusikiliza ushahidi wa mashahidi wa siri pasipo Lissu kuwafahamu, jambo ambalo litaathiri haki yake ya kujitetea ipasavyo na linaweza kupelekea maamuzi yenye athari kubwa kwake binafsi. Hatimaye DRC na Rwanda kusaini mkataba wa amani. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatarajiwa kusaini mkataba muhimu mjini Washington, Marekani, kumaliza mzozo uliodumu kwa muda mrefu katika eneo la mashariki mwa Kongo, ambapo mzozo huo umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kusababisha mateso makubwa kwa raia wa kawaida katika maeneo yaliyoathirika. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa mstari wa mbele katika kusukuma juhudi za kidiplomasia, ambapo hatimaye zimezaa matunda kwa kufikiwa na mkataba huu, na uongozi wake umetoa nafasi ya mazungumzo ya kina kati ya pande zote mbili, huku akiwahakikishia kwamba Marekani itatoa msaada wa kutosha kuleta suluhisho la kudumu. Kwa mujibu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Tommy Pigott, mawaziri wa mambo ya nje wa Rwanda na Kongo wamekwisha wasili Washington, Marekani, tayari kwa hafla ya kusaini. Vile vile mkataba huo utatiwa saini mbele ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio katika hafla muhimu iliyojenga na kuonyesha mashikamano na dhamira ya kweli ya amani. Aidha, katika taarifa ya pamoja iliyotolewa kabla ya hafla hiyo, mataifa hayo matatu yamesisitiza kuwa mkataba huo utaheshimika na itakuwa ya moja kwa moja kimataifa, utapigwa marufuku mchakato wa aina yoyote na utauweka utaratibu wa kupokonya silaha makundi yote yasiyo ya kiserikali yaliyohami, huku lengo kuu likiwa ni kurejesha utulivu wa kudumu na amani kwa wakazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatarajiwa kusaini mkataba muhimu mjini Washington, Marekani, kumaliza mzozo uliodumu kwa muda mrefu katika eneo la mashariki mwa Kongo, ambapo mzozo huu umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kusababisha mateso makubwa kwa raia wa kawaida katika maeneo yaliyoathirika. John Heche atoa kauli serikali imwachie Tundu Lissu bila masharti. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mara nyingine tena kimetoa wito kwa serikali kumwachia kutoka gerezani mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu bila masharti yoyote ili arudi uraiani kuendeleza kampeni ya ukombozi na mabadiliko. Akiongea makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema, tumekaa na haiwezekani serikali na vyombo vyote kupuuzia mahitaji ya Watanzania ya kuwa na mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Katika hatua hii tunawasihi Watanzania muonyeshe hisia zenu ili serikali na vyombo vyote vijue kuwa vimekasirika na vipendezwi na dharau hii. Endeleeni kupambana na kudai haki hii kila mmoja, na kamwe tusikate tamaa. John Heche ameendelea kusema kuwa haiwezekani hii nchi ikiwa katika joto la mahitaji ya maboresho ya mifumo ya uchaguzi. Rais kwenye hotuba yake ya Juni 27 mwaka 2025 anapuuzia kabisa kuzungumzia jambo hili. Sasa mfike na tufikie hatua zenu, ijulikane kuwa no reform no election ni vurugu la ukweli. John Heche ameendelea kusema kuwa tuendelee kupaza sauti na safari hii sauti zetu ziwe kubwa kuhusu kuachiliwa kwa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu bila masharti yoyote ili aondolewe kutoka gerezani na kampeni ya ukombozi wa mabadiliko. Hivyo basi tunahitaji serikali imwachie Tundu Antipas Lissu mara moja. Kampeni yetu ya No Reform No Election inaendelea na tunawashukuru wa Tanzania kuendelea kufanya kampeni ili kwenye misiba, harusi na kila mahali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mara nyingine tena kimetoa wito kwa serikali kumwachia kutoka gerezani mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu bila masharti yoyote ili arudi uraiani kuendeleza kampeni ya ukombozi na mabadiliko. Hatimaye CCM yapiga marufuku kuchukua fomu na msafara wa wapambe. Chama cha Mapinduzi CCM imetoa mwongozo na maelekezo kwa umma kuhusu utaratibu wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaomba kuteuliwa kugombea uongozi katika vyombo vya dola 2025, ambapo kimepiga marufuku kwa mwanachama yoyote kualika kundi la wapambe kumsindikiza kwenda katika Chama cha Mapinduzi CCM kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea. Taarifa iliyotolewa na katibu wa NEC Organization Issa Haji Gavu imesema ni marufuku pia kwa mwanachama kuandaa msafara wa magari, pikipiki, baskeli, ngoma na matarumbeta ya kumsindikiza kwenda katika Chama cha Mapinduzi CCM kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea, ambapo lengo la kupiga marufuku ni mbwembwe hizo ni kusimama na kulinda misingi ya chama katika kuunganisha wanachama wake. Chama kina budi kuimarisha umoja, upendo, ushirikiano na mshikamano. Chama cha Mapinduzi CCM kinawakumbusha viongozi, watendaji na wanachama kuendelea kufuata maadili ya uchaguzi kama ilivyoainishwa kwenye katiba na kanuni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM na miongozo yake, ameeleza taarifa hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa mwongozo na maelekezo kwa umma kuhusu utaratibu wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaomba kuteuliwa kugombea uongozi katika vyombo vya dola mwaka 2025, ambapo kimepiga marufuku kwa mwanachama yoyote kualika kundi la wapambe kumsindikiza kwenda katika Chama cha Mapinduzi CCM kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na kugombea nafasi.